Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusufu Diwani TV Online, kama kawaida ninakualika tena katika muda na wakati kama huu kuweza kupata darsa, kupata ilmu, kujifunza, kupata nasaha na mawaidha mbalimbali kutoka kwa Dr. Al-Alama Muhtaram Gogo Bahari Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali. Kama kawaida ya shekhe wetu huyu ni miongoni katika mashekhe wachache ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajaalia kuwekeza kwao ilmu hii ya kumsoma vizuri Bwana Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam katika nyanja mbalimbali. Yani Gogo Bahari Sheikh Yusuf wa Diwani, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku kumpa elimu katika nyanja mbalimbali, japo mwenyewe amebezi sana katika kumtenganisha, kumdadavua, kumchambua mwanadamu katika afya na maisha yake kwa ujumla wake. Gogo Bahari Ibn Taymiyyah Sheikh Yusuf wa Diwani, kwanza assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bila shaka mwalimu umzima wa afya.
Wallahi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niko salama kabisa, na ukizingatia leo tupo katika kukamilisha siku ya 30 ili kesho tuingie katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. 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 Allahu akbar.
Tayyib.
Gogo Bahari Sheikh Yusuf Diwani, na mimi nilikuwa nina hamu, nilikuwa ninakusikilizia hapa kwa hamu kubwa, labda nilikuwa nataka nijue na wewe ni miongoni katika wale waliokesha wale ili maana sasa hivi Sheikh Diwani hatuangalii mwezi, sasa hivi tunautafuta
Na. Ulipo.
ulipo wapi? Kwa hiyo nilikuwa nataka niangalie Sheikh Diwani na wewe kwamba leo vipi, na wewe uko miongoni mwao
Hakika al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, sisemi kwamba wanaotafuta mwezi wanafanya makosa, kwa sababu sijui, labda wanayo hadithi au aya ambayo mimi sijaiona.
ambayo wewe hauna ya kutafutia mwezi.
Aiwa, lakini kwa mujibu wa mimi ninavyofahamu Bwana Mtume Muhammad, hadithi ninayoifahamu mimi ni ile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, sumu liruyatihi, fungeni kwa kuona.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ilam tunaita harfu jar litalil, yani harfu ya jari inayofanya kazi ya kuona, yani sababu ya kuonekana kwa mwezi basi imekuwa ni sababu ya kusihi kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Liruyatihi, kwa kuona ule mwezi. Waftiru, na ikifika siku ya mwisho mnamaliza mwezi wa Ramadhani, na mle liruyatihi, vile vile kwa kuona.
Ndio.
Kumbe kuna kuona. Sasa hii hadithi haijasema kuutafuta kwa makamera, ma microscope, unatazama darubini unavuta.
Una uzumu.
Kwa hadithi labda nyingine ambayo mimi sijaiona na siwezi kusema hakuna, kwa sababu katika ilmu ni makosa kusema hakuna, bali sema hiyo mimi sijui, itakuwa ni jambo bora sana sana sana.
Sawa sawa.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kuonyesha ya kwamba kuna uwezekano wa kutoonekana akasema, fa in ghumma alaikum, kama kutakuwa na kiwingu ambacho kimeziba hauwezi kuonekana, fa akmilu aliddata au fa akmilu sha'bana 30 yauma, basi kamilisheni Shaabani masiku 30.
Kwenu. 30. Mimi Sheikh Diwani mwalimu wangu kidogo hapo.
Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad.
Mimi na maswali Sheikh Diwani univumilie, lakini wanasema anayeuliza anataka kujua.
Allahu akbar. Sahih.
Mimi nifikiri kwamba baada fa in ghumma alaikum, ikiwa umejificha kwenye mawingu kwenu, ikiwa umejificha kwenye mawingu kwenu, tumieni kamera kubwa ili mzumu.
Kwenu nyinyi. Kwenu naam. La, hapana. Faakmilu, kamilisheni Shaabani masiku 30. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, sio mtumie makamera kwa hadithi hii. Ndio maana nasema kwa hadithi hii makamera hakuna hapa wala.
Au sio tu utafute kwamba ikiwa umejificha kwenye mawingu kwenu utafuteni.
Kwa mujibu wa Mtume Muhammad katika hadithi hii hakusema hivyo, labda iwepo nyingine ambayo mimi binafsi sijaiona.
Subhanallah.
Naam.
Na mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwani TV Online.
Mimi na maswali chokozi chokozi kidogo, nina maana, lakini najua umepata faida kubwa sana katika maswali yangu haya. Mara nyingi kwa kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anatuambia da ma yaribuk ila ma la yaribuk. Mara nyingi sana acha kitu chenye mashaka mashaka, fanya yale ambayo hayana mashaka. Kwa hiyo nilikuwa nauliza kwa maana maalum Gogo al-Bahri, Sheikh Yusuf Diwani, hapa nilikuwa nakuchokoza tu kidogo, na nashukuru kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala umenifidisha kwa hadithi uliyoiona wewe, hujui zingine uliyoiona wewe.
Sahihi. Sahihi.
Sasa mimi leo nataka twende Sheikh Yusuf Diwani katika mambo yetu yale, namna gani mwanadamu anatakiwa afanikiwe katika afya na maisha yake kwa ujumla.
Sahihi. Sahihi. Naam.
Vipi mwanadamu, vitu gani mwanadamu akifanya anafanikiwa, vitu gani ambavyo mwanadamu akifanya hafanikiwi, na ikiwa mwanadamu huyu hayupo katika waliofanikiwa afanye nini ili afanikiwe? Na ninapozungumza akiwa hajafanikiwa, maana yake katika riziki, mtu riziki yake ni ngumu, afanye nini ili aweze kufanikiwa, riziki kuwa nyepesi? Mtu alikuwa ana mali biidhnillahi tabaraka wa taala, Allah ndio aliyempa mali na Allah ndiyo aliyomuondoshea mali, lakini ile mali anavyo vyanzo ambavyo anajua mimi nikifanya mali yangu inarudi.
Sahihi. Sahihi.
Nini afanye hapa? Kuna mtu ana kesi kesi unaona kabisa hii kesi sio kesi ya halali kwake, ni kesi ambayo amesingiziwa au mtu amedhulumiwa, anataka kitu chake kirudi. Mtu amekimbiwa na mume wake, mtu amekimbiwa na mchumba. Kuna mtu ameletea kesi juzi Sheikh Diwani, amemsomesha binti, kamsomesha na kumsomesha, akhir mwishoni huku sasa jambo la ndoa ina binti kamkimbia. Mtu kama huyu vipi anarejesha hali yake kurudi katika mustawa uliokuwa sahihi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alayhi wasallam.
Tunafanyaje? Tunajua njia ziko nyingi, lakini leo Sheikh Yusuf Diwani, kwa niaba ya mpenzi wetu mtazamaji anayefuatilia darasa zako, nataka umshibishe, umpe faida miongoni katika njia za mtu kurejesha chake ni hii. Leo unatupeleka wapi mwalimu? Karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd.
Naam.
Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, Al-Akhi Sheikh Yusuf na Makate, katika suali hili maalum sana ambalo umeliuliza katika matumizi ya Qur'ani, vipi mtu inawezekana akawa ni katika watu ambao alikuwa ame make money, ana fedha, lakini baadaye fedha ikamuondoka.
Naam mwalimu, Naam.
Lakini kuna mwingine yeye alikuwa na mchumba na wana ahadi nzuri ya kufunga ndoa, lakini matokeo yake yule mchumba ametoweka.
Naam. Naam.
Lakini kadhalika kuna mtu mwingine alikuwa na mali, mali nyingi tu, lakini mali imemtoweka.
Naam.
Je, kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad, hawa watu waishie hivi kwa maana walikuwa nazo na sasa hakuna, basi ikawa inakwisha, inatosha?
Naam.
Au kuna suluhu fulani ndani ya Qur'an ambapo ikifanyika hiyo, basi zile huquq, zile amwal, mali zitarejea kwao wale wahusika biidhnillah subhanahu wa ta'ala?
Naam.
Swali hili linayo majibu ndani ya Qur'an. Qur'ani nzima ina nafasi bora sana kama mwanadamu anajua kuitumia, basi haya yatakuwa vizuri sana.
Naam.
Lakini leo mimi nataka niende katika sura ya 86, kwa maana Suratu Tariqi, ni namna gani basi mtu anaweza kuitumia Ili kadhalika katika matumizi hayo aweze kumrejesha yule aliyemkimbia.
Allahu akbar.
Mmoja anasema la farhata ka irjai au karrujui lmushtaqi ila lmushtaqi, hakuna furaha inayopendeza zaidi kama vile kurejea mpenzi kwa yule mpenzi wake ambaye aliyemtoweka.
Naam.
Wakati anaporejea yule mpenzi kunakuwa na furaha kubwa zaidi katika hali za aina kadha.
Allahu akbar. Na furaha Nakumbuka Babul Bahri Sheikh Yusuf Diwani, kuna msemo mmoja aliniambia mama yangu kipenzi, Mama Hija Mshindo Diwani, wakati nilikuwa Kigoma katika matembezi, anambia rejea inanoga sana.
Yallah, naam, tayib, yallah yallah, tayib, kuliko yani rejea inanoga.
Rejea inanoga sana.
Sahihi kabisa.
Yani ile rejea ina raha sana rejea. Maana
Na mmoja akasema la waqta alhazini illa waqta almuwadda'i, hakuna wakati ambao unatia huzuni zaidi isipokuwa ule wakati wa kuagana na mpenzi wako. Labda mpenzi anasafiri sasa, amefika airport au amefika station au stendi.
Stendi.
Sasa anapanda chombo cha usafiri pale, mnaagana. Kama nyinyi ni wapenzi kweli, hakuna wakati ambao unahuzunisha zaidi kama ule.
Kwa kweli
Sasa basi bye, tutaonana.
unatamani kama ile gari uizuie isiende, lakini ndio hakuna namna.
Yani inaizuia isiende namna. Kwa hiyo huu ni wakati wa hazin, alhuzna ya hali ya juu.
Naam.
Tunaposema hazin, maana yake ni ismu alfa'ili ala wazni fa'il, yani huzni sana ni wakati huo katika mazingira, ni sighatul mubalagha.
Allahu akbar.
Kwa watu wa fani ya sarfa wanasema hivyo, sigha hii ni sighatul mubalagha katika mazingira kama haya, wazee wa taulia.
Allahu akbar. Wazee wa tauli yao. Naam.
Tayib, sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, nataka nitoe taaluma hapa na naomba ndugu yangu mfuatiliaji katika channel yetu hii bora, ikiwezekana ashike kalamu na karatasi yake au daftari, ili twende naye sambamba katika kujifunza habari hizi, kwa sababu kufanya mwenyewe ni bora zaidi, kwa sababu kuna kuepuka gharama, na kuna kanuni inayosema intushghilin nasa tagharamu thamana, iwapo utamshughulisha mtu aache yake ashughulike na yako, basi lazima ugharamie thamani ya wewe kumwachisha mtu huyo kufanya yake ili ashughulike na majambo yako.
Naam. Naam mwalimu. Naam. Naam.
Yaani thamani ni kitu ambacho hakiepukiki. Na mmoja anasema ghaliban nudhayi'u almala bahthan anil mal, ni kawaida kabisa yani kutoa fedha ili tupate fedha, yani ni kanuni iko hivyo.
Ni kanuni iko hivyo.
Yani ukitaka wewe jambo lako lifanikiwe lazima utoe ndipo upate, lakini ukitarajia kwamba upate bila kutoa, dunia itatanuka.
Sawa sawa.
Mmoja ndo akasema bas fantadhir hatta yashiba alghurab, yani ukiwa kazi yako wewe unaona ya kwamba hutaki kutoa lakini unataka kupata, subiri azeeke kunguru, hapo ndo utapata.
Subiri.
Kunguru akishazeeka na wewe utafanikiwa.
Tuendelee Sheikh Diwani. Hii nitaiweka hii mpaka nijue huyu kunguru uzeekaji wake utakuwa vipi, anazeekaje.
Allahu akbar, anazeekaje? Tayib, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, tunasema idha aradta an tastaida ma faqadta min malin au an yauda alkhatibu au mafqudu ladayk.
Naam.
Tunasema ewe ndugu yangu ambaye unayetufuatilia katika darasa yetu, idha aradta an tastaida ma faqadta, ukitaka kukirejesha kile ambacho kilichokutoka mikononi. Mathalan, ulikuwa na fedha, sasa fedha hakuna, labda kwa sababu umewakopesha watu na hawataki kukulipa, labda kwa sababu umepata hasara na sasa hauna tena, lakini mipango unayo katika mazingira kama haya.
Ipo.
Lakini kadhalika tena, mafakata min mali, kile ambacho ulichokikosa katika mali. Ulikuwa na mali lakini mali sasa imekuondoka, ila mipango ya mali ipo.
Ipo.
Wewe wa namna hii, twende sambamba uone namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kufanyia wepesi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Au an yauda alkhatibu, au yule mchumba aliyokimbia aweze kurejea kwako haraka sana, arudi, mipango iendelee na hatimaye ndoa iweze kufanyika, ukawa unataka hilo lifanyike. Au ai mafqud ladaik, Au chochote katika vile ambavyo vimetoweka kwako, unataka virudi vipatikane. Mathalan, al-akh Sheikh Yusuf na Makate, katika mafquda hapa kunaingia vitu vingi sana.
Naam. Ndiyo.
Mathalan, kuna mtu ambaye yeye amepotelewa na bahati, alikuwa wakati fulani anapendwa sana katika umma na jamii, akikaa na watu wanampenda, akikaa na watu wanamthamini, watu wanamheshimu na kumpa hadhi.
Naam.
Alikuwa hivyo katika nyakati hizo za zamani.
Zamani, naam.
Sasa hii hali imetoweka, hii tunaita mafqud, yani hali imekosekana kwako, labda kwa kupata nuksi, labda kwa kupata mikosi, labda mabalaa au hasadi, aini na mfano hayo, vikapelekea watu wakawa kila anayekuona anakuchukia katika mazingira kama hayo. Sasa wewe unataka urejee katika hali yako ya nuru, watu wanakupenda, wanakuthamini, wanakuamini, wanakujali, wanakukirimu na kukupa hadhi na heshima inayotakiwa kwa mwanadamu katika hali za aina kadha.
Naam.
Sasa njia za kufanya ndio hizi ambazo nataka sasa nizielekeze biidhnillah.
Naam. Twende mwalimu. Naam.
Na hapa tutakwenda kuitazama Suratu Tariqi, kwa maana sura ya 86 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Na tunasema tuaddu Suratu Tariqi, imefahamika au imehesabika Suratu Tariqi mina suwari lmakkiya, ni katika sura zilizo ndani ya Qur'ani ambayo imeshukia katika mji wa Makka.
Naam. Ndiyo.
Wa tartibuha fil Qur'ani al-Karim, na mpangilio wa sura hii kwa maana Suratu Tariqi katika kitabu kitukufu cha Qur'ani ni sura namba 86.
Naam.
Wakadhalika adadu al-ayati fiha, idadi ya aya zinazopatikana katika Suratu Tariqi 17 aya, ni aya 17. Yani Suratu Tariqi ni sura namba 86, lakini Suratu Tariqi ni sura ambayo ina aya 17.
Na sita. Naam. Naam.
Wakadhalika adadul kalimat, lakini idadi ya maneno yanayopatikana katika Suratu Tariqi ya 61 kalima, ni maneno 61. Lakini adadul hurufi, lakini ina idadi ya harufi zinazopatikana katika Suratu Tariqi kadhalika ni harufi 254. Hapa imekamilika Suratu Tariqi yote biakmaliha, kwa ukamilifu wake biidhnillah.
Allahu Akbar. Naam.
Yani Suratu Tariqi ni sura ya 86, lakini kadhalika Suratu Tariq ina aya 17, lakini kadhalika Suratu Tariq ina maneno 61, lakini kadhalika Suratu Tariq ina harufi 254.
Na sita. 17.
Hapa inakuwa imekamilika Suratu Tariq kwa ukamilifu wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tariqi, naam.
Sasa hebu twende kidogo tukamtazame Bwana Mtume Muhammad, yeye ametueleza nini katika hii Suratu Tariq na ubora wake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuna hadithi nyingi sana za Bwana Mtume Muhammad. Mimi nitagusa moja tu ili niingie katika pointi ya msingi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi ilitoka kwa Ali ibn Abi Talib, sahaba miongoni mwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad radiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kumwambia Imamu Ali, akamwambia ya Ali, ewe Ali wewe, man qara'aha, yoyote yule ambaye atakayesoma Suratu Tariqi, kwa maana sura ya 86, fakaannama qaraa thuluthai alquran, ni kama vile mtu amesoma theluthi mbili ya Quran.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Allahu Akbar.
Yoyote yule ambaye atakayesoma Suratu Tariqi ni kama vile mtu huyu amesoma theluthi mbili ya Qur'an.
Qur'ani nzima, naam.
Walahu likulli ayatin qara'aha, naye huyu mtu atapata katika kila aya zilizo ndani ya Surati Tariqi atakayesoma atapata nini?
Anasema thawaba man ya'mur bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, atapata thawabu kiasi ambacho kinachofanana na thawabu ambazo anazipata mtu ambaye kazi yake ni kuamrisha mema na kukataza mabaya.
Mabaya. Naam.
Maana yake atapata thawabu za manabii na mitume, ndiyo maana yake, na atapata thawabu za watu wema na atapata thawabu za watu wazuri ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaridhia.
Allahu akbar.
Ndugu zangu, sasa kwa mazingira kama haya Mtume anatuonyesha ubora wa Suratu Tariqi, yani kana kwamba mtu atakuwa amesoma theluthi mbili za Qur'an kwa kuisoma Suratu Tariqi. Swali la msingi sasa kwa yule ambaye anayetaka kurejesha mali iliyompotea au mchumba aliyemkimbia au fedha aliyokopesha kwa watu na hawataki kulipa, sasa hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala watakwenda kumlipa kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, tunasema wayajibu alqiyam bihadha alamal, yoyote yule ambaye anayetaka majambo yake yaende vizuri, ni vizuri au ni lazima aisimamie amali yake, aianze kazi yake awala shahri alqamari, kuanzia mwanzoni mwa mwezi wa alhilal. Manake mwezi unapochomoza sasa, yale masiku ya mwezi wakati unapochomoza ndiyo inatakiwa aanzie hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hapo. Naam.
Tena akasema walqamaru fi bidayati irtifaihi, na wakati mwezi pale unapoanza kunyanyuka, kwa maana unapanda sasa, unatoa nuru sasa, nuru inakuja duniani. Basi hapa sasa masiku haya ndiyo masiku bora ya wewe kuanza kuisoma hiyo sura kwa utaratibu nitakaoelekeza biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini tunasema wayabdau hadha al'amala aqiba kulli salatin mafrudha fi muddati al-usbu'i, na kadhalika mtu ataanza kufanya kazi hii takriban kila baada ya sala ya faradhi atakuwa anasoma Suratu Tariq kwa utaratibu utakaoelekeza, tena fi muddati al-usbu'i, katika muda wa wiki nzima, yani zile khamsu salawat, kila sala tano zile, yani ukisali alfajiri basi baadaye unasoma kwa utaratibu utakaoelekeza.
Wiki nzima. Naam.
Ukisali adhuhuri baada ya sala utasoma kwa utaratibu unaoelekeza. Ukisali la asri hivyo hivyo, magharibi na isha, utadumu hivyo takriban ndani ya muda wa masiku 7. Na ndio maana tukasema sio shughuli ya kitoto, na ndio maana tukasema ufanye mwenyewe, ukishindwa mimi pamoja na timu yangu tunaweza tukakufanyia ewe ndugu yangu, lakini huwezi kuiepuka gharama katika hali za aina kadha.
Gharama.
Tunarudia rudia maneno kwa maana maalum idhnillah, kwa sababu yupo mtu yeye anataka wewe umfanyie lakini bure, yani ilmu umempa bure na bado kumfanyia umfanyie bure, haoni hata haya mtu wa namna hii.
Bure
Hii ni hatari sana.
ni mtihani.
Wakati kuna watu wengine mashallah na wafurahia sana. Yupo mtu mmoja yeye anapenda sana kuitwa jina la Mumtaz. Huyo bwana mkubwa yeye yupo katika ardhi ya Dubai.
Naam.
Yeye mara kadhaa akiona darsa mimi nimeitupia YouTube, yeye katika watu wa mwanzoni mwanzoni kufuatilia darsa ni yeye ndugu yangu bwana Mumtaz.
Allahu akbar.
Na kila darsa ambayo mimi ninapotupia YouTube, basi yeye huwa ananiambia, shekhe, na sadaka yangu baada ya dakika 10 utaiona ndani ya simu yako.
Allahu akbar.
Sasa mimi najua sadaka ni vile vihela vidogo vidogo.
Vidogo vidogo, unajua hapo nasubiri shilingi 100, 1,000 moja.
Wallahi nikija nikitazama katika simu yangu nasema alhamdulillah, yani imenenepa. Siku hiyo na mimi nakuwa mnene kidogo pale nyumbani.
Mashaallah, mashaallah.
Tayib, bwana Mumtaz, na Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri.
Mumtazi, Allahumma amin, Allahumma amin.
Hawa ndo anajua thamani ya ilmu.
Ya ilmu.
Najua mmoja anasema man arafa almatluba yahqiru ma badal, yeyote yule ambaye atakayejua thamani ya anachokitafuta basi atadharau kile anachokitoa.
Ni kweli.
Ukijua thamani ya unachokitafuta basi utadharau kile unachokitoa.
Vitafuta. Naam, lakini fahamu.
Lakini ukiona mtu kwamba kile anachokitoa ndio anakiona kina thamani kubwa kuliko anachotafuta, huyo mtihani mzito kabisa, tatizo kubwa katika mazingira kama haya.
Mtihani, tatizo hilo.
Sasa nini tunafanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala kupitia katika Suratu Tariqi ili vilivyotutoka viweze kurejea, utajiri uliotukimbia uweze kurejea, mali iliyotukimbia Iweze kurejea, wachumba waliotukimbia waweze kuturejea, wake waliokimbia waweze kurudi, waume waliowakimbia wake zao waweze kurudi kwa waume zao, watoto waliokimbia wazazi wao, na mfano hayo.
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Tunasema ndugu yangu, katika hali ya namna hii, tatawakkal ala Allah baada awali salat tabda'u biha al-amal.
Ndiyo.
Kwanza utatawakkal kwa Allah. Tawakkaltu alayka ya Rabbi, ninatawakkal kwako ewe Mola wangu. Utasema maneno haya awal salati, yani mwanzoni mwa sala, tabda'u biha al-amala hasba ikhtiyari, yani katika mwanzoni mwa sala ambayo unaanza shughuli yako ikienda sambamba na yale mahitajio yako ambayo wewe unahitaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini utaanza? Tabidau fi qiraati surati Tariq. Hapa ndo nataka shika kalamu na karatasi au daftari sasa tuanze kuingia katika maalumat na kuingia katika ilmu rasmi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nasema utaanza fi qiraati surati Tariq, utaanza kuisoma suratu Tariq ila an tasila fi qawlihi ta'ala, mpaka utapofika pale katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema innahu ala raj'ihi laqadir, Innahu ala raj'ihi laqadir, innahu ala raj'ihi laqadir, Innahu ala raj'ihi laqadir.
Naam. Naam.
Kwa hiyo utasoma mpaka ukifika katika aya hiyo.
Naam.
Utapofika katika aya hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kisha baada ya hapo hii aya takrar hadhihi alaya, utairejea rejea hii aya saba marat, mara saba.
Naam.
Alafu Sheikh Yusuf na Makate, unakumbuka namna tulivyoeleza namba 7 7 7, ya kwamba ni namba ambayo Mwenyezi Mungu ameweka hazina na utajiri katika namba hii saba.
Naam, mwalimu. 7
Nafikiri tuliona katika darasa zetu zilizopita tulizokuwa tukielezea free mason.
Naam, Naam. Tukaona zile saba zinafanikisha mambo.
Saba, Sasa Mambo sahihi. Sasa tazama hii saba inakwenda kumrejeshea mtu utajiri uliomtoka au mtu alomkimbia ambaye ni kipenzi chake. Hii saba ipo katika hali za aina kadha. Kwa hiyo utasoma wasamai watariq mpaka ukifika pale innahu ala raj'ihi laqadir. Hii aya, kipande hiki cha aya utakirejea mara saba.
Naam.
Kisha baada ya kurejea mara saba watuwakkil bima tatlub, kisha utatawakal kwa kile unachokitaka.
Naam.
Yani ile mara ya saba, kisha utasema ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, na kuomba mali yangu imenitoka mkononi, lakini mipango ya kupata mali ninayo. Ya Rabbi, katika mipango hii ipitishie shani yako ya Rabbi, ili mali yangu irejee katika mikono yangu. Kisha baada ya kuyasema hayo, watukmilu sura, utaikamilisha ile sura. Yani maana innahu ala raj'ihi laqadir yawma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir was-samai dhati ar-raj'i wal ardi dhati as-sad'i innahu laqawlul fasl wama huwa bilhazl innahum yakiduna kaida wa akidu kaida famahhilil kafirina amhilhum ruwaida.
Ila akhir sura.
Hapo ila akhiri sura unakuwa umekamilisha sura hii. Ni mara ya kwanza. Kisha baada ya hapo, thumma taqra'u lilmarrati thaniya, kisha utasoma tena kwa mara ya pili kama ulivyosoma mara ya kwanza, min jadid ila an tasil fi qawlihi ta'ala, mpaka utakufika tena pale pale katika kauli ya Allah innahu ala raj'ihi laqadir. Wa takraru al-ayata sab'a marrat, aya hii pia utairejea mara saba. Watatawakkal bima tatlub, alafu utasema kile ambacho unachokitaka. Baada ya kusema kile ambacho unachokitaka, watukmilu sura, utaikamilisha tena sura hii, inakuwa ni mara ya pili. Kisha baada ya hapo utarejea mara ya tatu kwa utaratibu huo huo.
Mpaka utapofikia mara 7. Maana yake makta ya aya hii utakuwa umesoma mara 49. Nini maana ya 49?
Allahu Akbar.
Ni mudhaafati as-saba, ni mudhaafa ya namba 7. Nini namba 7? Namba 7 ndio ufunguo wa hazina, namba 7 ndio ufunguo wa mafanikio, namba 7 ndio ufunguo wa ilmu, namba 7 ndio ufunguo wa maarifa, lakini namba 7 ndio ufunguo wa mahusiano bora na mapenzi baina yako na jamii yako biidhnillah.
Allahu Akbar.
Zinaendaje hizi namba? Tutakutana katika darasa zijazo, tutapata kufahamu mambo kwa uzuri sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar. Naam. Naam.
Lakini jambo kubwa nataka kutanabahisha, utaratibu huu mara kadhaa unakwenda sambamba na sadaka ambayo inatakiwa wewe kuitoa kuwapa watu wenye hali duni na hali ngumu.
Ndio.
Na tunaposema sadaka, maana yake iwe ni kitu ambacho hata ukipewa we mwenyewe utaifurahia.
Unaridhika na kufurahi. Naam.
Aiwa. Lakini siwe sadaka basi mtu akishaambiwa sadaka ndo anachencha 2000 1000 moja eti sadaka. Huu ni uhuni. Huwezi kufanikiwa. Wewe unataka jambo la milioni 500, alafu eti sadaka unakwenda kutoa 200,000, eti afu mwenyewe unajiona eti umetoa sadaka, alafu unataka jambo la milioni 500. Huyo Mwenyezi Mungu hayuko hivyo.
Naam.
Hebu toa, Mwenyezi Mungu aone huyu kweli ana nia na anachokifanya katika mazingira kama haya.
Tafuta. Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia sahali. Tunatoa ilmu hizi bure bila gharama ili ufanye mwenyewe, kwa sababu ukitaka sisi tukufanyie lazima utagharamika. Namshukuru sana ndugu yangu Bwana Mumtaz, naamini darasa hii ataifurahia zaidi, na inshallah nami nitakula bata, hasa tukizingatia pia tu katika mwezi wa Ramadhani.
Naam. Allahu Akbar. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio kabisa.
Mumtaz hawezi kuniacha huyu bwana, ni mtu
Bwana Mumtaz, nami usinikose, uniambatanishie kwa shekhe.
Allahu Akbar. Basi na wewe ona wivu wewe ndugu yangu, ndugu zetu hawa wanaona thamani ya namna ya darsa tunazozitoa, basi na wao wanatufanyia mambo makubwa.
Naam. Naam, tayib. Jambo
Alhamdulillah rabbil alamin. Wewe unakumbuka la Sheikh Yusuf na Makate, mimi katika watu ambao wametembea sana kwa miguu, unakumbuka?
Zamadam.
Aiwa, lakini alhamdulillah alitokea mtu mmoja tu.
Nakumbuka hiyo Sheikh Diwani, wakati tunatoka Mwananyamala kwa miguu, Mwananyamala B, tunatembea paka lile shamba, tunapasua, tunatokea Sareda Bridge, tunaelekea ubalozi wa Libya.
Tayib. Allah mara kwa aiwa, sahihi, ubalozi wa Libya, sahihi.
Wakati huo kulikuwa kuna kijana mmoja jina lake nimelisahau, alikuwa ana nyimbo yake ya kutembelea, alikuwa anasikitika tusichoke, alikuwa anasema maisha maisha ya dunia.
Naam, ya kutembea ili tusichoke. Maisha, maisha, maisha ya dunia.
Allahu Akbar. Zabadam, wakati huo miguu.
Allahu akbar. Tunakwenda mpaka ubalozi wa Libya, tunakwenda kuchukua maalumati katika jumuiya ya kisoshalisti pale.
Allah, nakumbuka mwalimu. Subhanallah. Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Naam.
Allah ajalie kila la kheri.
Nakumbuka sana. Allahumma amin.
Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wallahi ukithamini jambo na jambo litakuthamini.
Litakuthamini kabisa.
Allah subhanahu wa ta'ala tajalia kila la kheri. Fuata utaratibu huu, bila shaka utajuzi.
Allahumma amin.
Kuna ndugu yangu mmoja tulipotoa darsa ile ya mayai 7, namna ya kuyatumia katika sala la uzazi, kanitumia ndugu yangu picha ya mtoto, akazaliwa mtoto, kaambia shekhe, nashukuru sana.
Saba. Naikumbuka kabisa. Naam. Allahu Akbar. Yale mayai yale maana
Tayib, nimeifanyia kazi na haya ndiyo matunda ya kile ambacho darasa ambalo umelifanya.
ya ile darasa. Allah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawaombea kheri wote wale ambao watakaofuata taratibu hizi, Allah awafanikishie na atuwekee pia sisi katika mizani yetu ya mema yetu akhira, kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah. Allahumma amin.
Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da, mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusufu Diwani TV Online, leo Sheikh Diwani nasema amenyambua, amedadavua. Leo hakupapasa chochote mpaka amekumbuka zama zake. Allahu Akbar. Ni neema hizi wallahi. Haya ndiyo mambo ambayo yanayofanyika na sote hapa.
Nataka hapo nikumbushe kidogo, maana nilipokuwa nawaeleza ndugu zangu, nataka niwafafanulie kwamba alitokea mtu mmoja tu akaniuliza, shekhe, unatumia gari gani?
Mwalimu.
Nikamwambia baiskeli sina shekhe. Akanambia basi nimeuliza hivyo kwa maana.
Maana maalum.
Akanambia nenda mahala fulani utakutana na mtu fulani, ukifika pale umuulizie yule mtu, ukishamuona tu basi nifanyie kimiskoli kidogo.
Fulani. Naam. Ndio.
Basi nikaenda ni mahala maeneo ya Magomeni pale, kulikuwa na showroom moja hivi.
Naam, naam. Naam.
Nikaenda nikamkuta yule bwana, nikamfanyia miss call. Unaikumbuka vizuri?
Hiyo siku sisahau Sheikh Diwani. Gari ni ya kwako lakini mimi ndio sikulala.
Allahu akbar. Basi baada ya kumfanyia miss call tu yule bwana, bwana Piga simu, mpe simu huyo bana, kaongea naye, mimi sijui alichoongea.
Naam.
Mashallah, yule bana anaambia basi inshallah, hebu tazama katika hizi gari ipi inayokufaa. Sasa mimi mwoga mwoga, nikachagua kale ka bei ndogo kabisa.
Hapa akuuliza Sheikh, vipi umeridhika na hiyo?
Umeridhika? Akamwambia naam.
Inaweza ikanisaidia, akachagua gari ya maana.
Aiwa.
Wallahi ni jambo kubwa sana.
Allahu akbar. Kuna watu duniani wana mioyo, wallahi wana mioyo.
Ni kweli, ni kweli Shekhe, ni kweli Shekhe Diwani. Hata mimi simsahau yule dada yangu na mama yangu kipenzi pale katika ardhi ya Uingereza, mama Hibo na Hibo mwenyewe na familia yake kina Bifauzia, hao wote hao ndio katika watu ambao mambo haya wanajua ubora wake na thamani kubwa ya kuthamini mambo, na yote sio labda kuwa nacho sana, hapana.
Sahihi. Aiwa, naam. Sahihi. Tayib, tayib. Moyo.
Albiru la yubla, ni wema tu, na wema hauozi. Ndio maana hawa tunakumbuka kwa wema. Na wewe mpenzi mtazamaji, haya ndio mambo ya kheri. Unaona leo mpaka hivi mitambo maalum, mataa, vitu vyote ni watu wamefanya hizi habari. Leo Shekhe Yusuf Diwani sio yule Shekhe Musa yuko, Mama Nadia, wapo wengi, na wewe mwingine hatujakutaja usifikiri tumekusahau.
Sheikh Musa, Mama Nadia, mashallah, Allahu akbar,
Kwenye dua tunakufanyia, hatuwezi kuwatajeni wote, na wengine hawapendi kutajwa majina yao.
wote sahihi, majina yao sahihi.
Kwa hiyo wote tuko sambamba katika hili, na inshallah msisahau huu mwezi wa Ramadhani tunalo jopo, tulitoa ile clip juzi kuambieni na kuhamasisheni. Tunao watu ambao wenye mahitajio ya aina mbalimbali. Una uwezo wa kufika hapa tulipo kituoni, darasani kwa Sheikh Yusuf Diwani, katika zawia yake, katika markazi yake, tunawapeleka moja kwa moja kwa wahitaji ambao waliopo. Upo mbali, wasiliana nasi vyovyote vile unavyotaka wewe, halan wa mala, chonde chonde, tuwasaidie hawa ili na wao wajisikie katika hali iliyokuwa sahihi.
Sahihi.
Mimi nasema kwa darasa la leo kupitia Wasamai wa Tariq, wallahi tutawarejesha wengi, vingi vitarudi, lakini shekhe amesema ufanye wewe mwenyewe. Ukitaka Shekhe Diwani akufanyie, ukimfuata shekhe fulani akufanyie, itakugharimu thamani. Hebu tutosheke na hayo, twende sambamba. Hii leo Shekhe Diwani ameanza katika mdadavuo wa sehemu ya kwanza katika sura ya 86, sura Wasamai wa Tariq, Suratu Tariq. Kwa hiyo mengi yanakuja, vipi unaweza ukarejesha? Na wallahi kinarejea, hali uliyokuwa nayo ile inarejea. Qur'ani ndio mpango mzima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.